Ninaitwa Festo Mwaipaja na ni mtendaji mkuu wa Hazina SACCOS. Leo tupo katika viwanja vya sekondari ya Kisutu jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mashindano ya wanafunzi ambao yamelenga katika elimu ya fedha, specifically kwenye akiba na mikopo. Mashindano haya yameratibiwa na Hazina SACCOS yakiwa na msingi na lengo moja la msingi kwa ajili ya kuandaa vijana wetu kwa ajili ya ufahamu wa usimamizi wa pesa. Jambo hili likifanyika kwa vijana wetu hawa, tunaamini kwamba litakuwa na manufaa na impact kubwa kwa taifa zima. Moja, kwa sababu wao wenyewe wataendelea kukua na ufahamu huu, hata watapokuwa wamefika mahali pa kuanza kujitegemea, watajua namna ya usimamizi bora wa fedha. Lakini sio usimamizi tu, ni namna ya kujua ni wapi wakapate pesa za kuweza kuendeleza maisha yao, mfano vitu kama mitaji. Kwamba kwa mafunzo ambayo tunatoa hapa yatamfanya mtoto aweze kuweka akiba. Hata akimaliza chuo atakuwa na kiasi fulani cha pesa ambacho kitamwezesha kuanzisha biashara ndogo ambayo itamwezesha yeye kuweza kuishi kwa wakati huo. Lakini la pili, tunafikiri kwamba mafundisho haya tunayoyafanya yatawasaidia hawa watoto na taifa kwa ujumla, kwa sababu kwa wao tunaamini kwamba wataenda kuwafundisha wazazi wao, watasaidia kutoa elimu hii kwenye jamii ambayo inawazunguka. Kwa namna hii tutakuwa tumefikisha ujumbe kwa Watanzania walio wengi. Tunatambua changamoto ya elimu ya fedha ni changamoto kubwa duniani. Tukishafanikiwa kupambana na changamoto hii ya elimu ya fedha, tutakuwa tumefanikiwa kupambana na umaskini, kwa sababu umaskini kwa kiasi kubwa unatokana na watu kushindwa aidha kutumia fursa za fedha ambazo zipo au kutokujua fursa zilizopo au usimamizi kwa ujumla wake. Kwamba umepata leo hela kidogo, unaitumia yote kana kwamba maisha yako yameishia hapo hapo. Kwa hii swala kwetu sisi tumeliona kwa jicho kubwa. Sasa tunamshukuru Mungu kwamba tulipofika mahali hapa tumeanza na shule 10. Tumeanza na shule 10 kama nilivyosema kwamba mpango huu ni mpango tutaufanya kwa nchi nzima. Shule 10 hizi ambazo tumeanza nao kwa mafanikio makubwa. Kwanza, watoto wako motivated. Watoto wamefanya mawasilisho ya uelewa wa hali ya juu kiasi kwamba hata sisi hatukuamini kwamba watoto hao wangeweza wakacapture, given that kwamba tumewapatia elimu hii ndani ya muda mfupi, kipindi wakiwa wanajiandaa na mitihani yao, ukizingatia kwamba kipindi hiki kwa shule za sekondari walikuwa wanafanya mitihani ya midterm. Sasa walio wengi wamemaliza Ijumaa last week. Leo ni Jumatatu, wamekuja wamefanya presentation nzuri namna hii. Kwa ujumla huu tunaamini kwamba watoto hawa waliofika hapa na jinsi ambavyo tumewaona wamepata kitu wao wenyewe. Wao wenyewe watajua namna ya kuanza kumanage finances. Lakini sio hilo tu. Hazina SACCOS sisi tunahudumia watumishi wa umma Tanzania bara. Kwa hiyo katika hiki ambacho tunakifanya, watoto ni wanafunzi, kwa kuna walimu mashuleni kwao pale. Tayari ujumbe huu utafika kwa walimu wao, kwa sababu elimu ya fedha haina umri, haina degree. Hiki ni kitu kingine tofauti kidogo. Kwa hiyo hawa kwa hiki ambacho wanakipata hapa watawasaidia hata walimu wao. Lakini kama haitoshi, hawa watoto wana wazazi, wana walezi, watawasaidia. Kwa nchi hii tunaamini kwamba watu watapata manufaa kupitia hizi programu ambazo tunazifanya. Kwa hiyo ningeomba tu, kwa sababu hizi programu tutaziweka kwenye mitandao, pata muda, Kupitia mtandao wa Hazina SACCOS ili uweze kujifunza. Ujifunze Hazina SACCOS ni nini, lakini ujifunze jinsi watu wengine ambavyo wameweza kucapture na kuappreciate value na jinsi manufaa makubwa ambayo yapo kwa kuwa mwanachama wa Hazina SACCOS.
Una wito gani unawapa wananchi katika kujiunga kwenye vyama aina hii haswa Hazina SACCOS? Wito gani unawapa?
Nitoe wito kwa watumishi wa umma Tanzania. Ni wakati sahihi kufanya maamuzi ya kujiunga na Hazina SACCOS. Ninakualika kujiunga Hazina SACCOS kwa sababu za msingi zifuatazo. Hazina SACCOS, ukiingia hapa utajiwekea akiba yako kwa ajili ya baadaye. Changamoto ya akiba hiyo sio siri, kila mmoja anajua jinsi ilivyo ngumu kujiwekea akiba. Lakini la pili, utapata mikopo ambayo ina riba nafuu kabisa. Tunafahamu sote vipindi wakati shule zinapokuwa zinafunguliwa, jinsi ambavyo wazazi tuna haha kutafuta kwamba upate wapi na wapi ada za wanafunzi wetu. Hazina SACCOS tuna mikopo ambayo ni almost sitaki kusema bure, lakini almost naweza nikasema hivyo, kwa sababu ni asilimia, nikipiga flat rate ni 2.5% kwa mwaka mzima. Utaupata wapi mkopo? Kama hunielewi ninachosema kwamba ukikopa milioni 1 unalipa shilingi 25,000 kwa mwaka mzima. Sasa ni mtu wa namna gani ambaye utakubali uendelee kuumia huko wakati hapa kuna fursa? Lakini tuna mikopo mingine ya haraka haraka kwa watumishi. Unaweza kuwa na malipo yako yapo kwenye pipeline, lakini ukapatwa na changamoto hapa katikati. Tuna mkopo huo, mkopo hauna riba kabisa, tunaita tuliza moyo. Kwa sababu hii imekuja baada ya kutambua kwamba mazingira kama hayo, changamoto ikimtokea mtu, cha msingi ana confidence kwamba hela yake ipo, anaenda kukopa mikopo mtaani, mikopo ya maarufu wanaita kausha damu. Hata bungeni mikopo imekuwa ni janga la kitaifa, linaongelewa mpaka bungeni. Sasa sisi tumeliona kwamba tuwe sehemu ya utatuzi wa changamoto hizi kupitia kuanzisha mazao kama haya. Mbali na hivyo, sisi tunasema kwamba uje ujiunge Hazina SACCOS kwa sababu ni mahali ambapo utaweza kujitengenezea future yako baada ya utumishi wako kukoma. Sasa hivi vilio vya watumishi kila mahali juu ya kikokotoo. Unaweza ukaja Hazina SACCOS ukatengeneza kikokotoo cha kwako. Njoo Hazina SACCOS tukupe utaratibu uweze kupata kikokotoo cha kwako, upate amani ya moyo, uache manunguniko, uishi kama Mungu alivyokutarajia kwamba uweze kuishi hapa duniani.
Kwa majina naitwa Florence Mafarasa, natokea shule ya sekondari Kigogo, wilaya ya Kinondoni. Leo tumeshiriki tamasha la Hazina SACCOS, maonyesho ya Hazina SACCOS. Maonyesho haya yana umuhimu sana kwa vijana wa taifa la kesho. Vijana hawa wanapaswa kupewa elimu kuhusiana na matumizi sahihi ya fedha, namna ya kuweka fedha na namna ya kuja kuzitumia hizo fedha baadaye. Kwa maana hiyo, serikali inashauriwa kuendeleza kutoa haya mafunzo kwa vijana ili tuweze kupata taifa la kesho lenye vijana ambao wanaweza kutumia fedha kwa usahihi badala ya kuyumbishwa na taasisi ambazo sio za kiserikali au taasisi ambazo haziko kwenye mfumo, waingie kwenye taasisi ambazo ziko kwenye mfumo kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Vile vile chama cha Hazina SACCOS kimewawezesha wafanyakazi wengi kujikwamua kiuchumi, kupambana na umaskini. Chama cha Hazina SACCOS kinatoa mikopo kwa riba nafuu sana, kiasi kwamba kila mtumishi wa serikali anapaswa kujiunga na hiki chama cha Hazina SACCOS ili aweze kupata mikopo sahihi kwa wakati sahihi kwa manufaa yake kujikwamua kiuchumi. Kwa ujumla, maadhimisho ya leo yamefana sana na tunategemea vijana hawa watapata mwamko wa kwenda kuhamasisha jamii, wazazi wao waweze kujua umuhimu wa matumizi sahihi ya fedha na namna ya kujikwamua kiuchumi.
Kwa kukopa sehemu ambayo inastahili. Asante.
Kwa majina naitwa Paul Mwita Sibora, ni mwanafunzi kutoka Tambaza High School kidato cha sita. Tumekutana hapa sisi na wanafunzi wenzetu kutoka shule mbalimbali ambao tumejumuisha shule 10 katika mkutano wa mashindano ya SACCOS Club, tukikutana kuwasilisha vile ambavyo tukiwa tumediscuss katika club zetu ambazo zimeanzishwa na Hazina SACCOS mashuleni. Kwa kweli tunaona mchango mkubwa ambao unaendelea kutokana na Hazina SACCOS Club katika kutoa elimu kuanzia ngazi ya chini, na maanisha mashuleni, ambapo tumepata elimu kuhusu fedha na umuhimu wa hizi Hazina SACCOS Club katika kutoa elimu za kifedha kwa wananchi wake. Mbali na hiyo, wametumia wanafunzi kwa sababu sisi ndo kizazi kijacho. Ina maana tukipata sisi elimu itatusaidia kwa ajili ya matarajio ya baadaye ya taifa. Pia Hazina SACCOS kupitia sisi wazazi wetu wanaweza wakaelewa umuhimu wake ambao ni wafanyakazi wa serikali, kwa sababu hii hazina inabezi sana na mambo ya serikali. Tunaweza tukawaelimisha wazazi wetu tukanufaika na sisi kupitia Hazina SACCOS. Hayo ni miongoni mwa ambayo tumekutanisha. Pia mbali na hayo, tumepata uwezo wa kujuana na wanafunzi wenzetu kwa sababu wanaita kusocialize, tumesocialize na wanafunzi wenzetu. Mbali na hayo pia tumeweza sisi wenyewe kujua elimu ya fedha na jinsi gani tunaweza tukaweka akiba na mikopo kwa ajili ya manufaa yetu ya baadaye, na jinsi gani tunaweza tukapata msaada wa kielimu kwa sababu Hazina SACCOS pia inatoa mkopo wa kielimu kwa ajili ya wanafunzi. Hayo ni miongoni mwa ambayo tumeweza kujifunza siku ya leo. Asante sana.
Kwa majina naitwa Ismail Juma Kimandili, nasoma shule ya sekondari Kigogo, wilaya ya Kinondoni. Leo nimejifunza vitu vingi katika tamasha hili. Nimejifunza maana SACCOS, nimejifunza umuhimu wake ni kuongeza pato la taifa, kuongeza ajira katika nchi yetu ya Tanzania na kudumisha amani ndani ya familia. Napenda kuwashauri serikali waendeleze kila shule ya msingi hata na sekondari watoe elimu juu ya matumizi ya fedha na anzishe vyama vingi vya SACCOS. Asanteni sana.